Hata hivyo, bado majadiliano katika ngazi ya kamati yanaendelea kwa lengo la kuboresha zaidi, hasa katika eneo la mambo yanayohusu bajeti ama mambo ya kifedha.
Ni mara nyingine tena, na hii itakuwa ni mara ya tatu kuahirishwa kusikilizwa kwa mswada wa bima ya afya kwa wote. Hii leo Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson akatoa tangazo la kuahirishwa kwa mara nyingine tena mswada huu, ambapo amedai kamati bado inafuatilia bajeti ya utekelezwaji wa mswada huu. Mapema Daily News Digital ikaamua kuingia mitaani na kuzungumza na baadhi ya wananchi kuhusu mswada huu wa bima ya afya kwa wote, ambapo wengi wakaiomba serikali kupunguza gharama za upatikanaji wa bima kulingana na gharama za matibabu.
Nipo hapa katikati ya mji wa Dodoma, maeneo ya Sabasaba, ambapo nazungumza na wananchi kuhusu mpango kabambe wa kitaifa wa bima ya afya kwa Watanzania wote.
Gharama zake zisiwe kubwa sana, ziwe kidogo, maana wengine ni vipato kidogo, hawana hela.
Mi hilo ndo nilikuwaga nalisubiria kwa sababu sisi hali zetu tunajijua wenyewe kama Watanzania. Kwa hiyo hali yetu tukija kupata hiyo bima, kutuwezesha bima nchi nzima, ndo tutafurahia zaidi.
Mpango wangu mimi ni wapunguze tu, iwe bei nafuu ili kila Mtanzania aweze kuipata.
Na labda kwa nini bei nafuu?
Kwa sababu vipato vyetu vinatofautiana. Kuna mwingine ana kipato cha chini, yani kuna aina tatu, kuna ambacho anacho kidogo, kuna cha chini, kuna cha chini zaidi.
Matatizo yanakukuta ukiwa huna kitu. Kwa hiyo kama una bima ya afya itakusaidia kwa wakati ule ambapo huna kitu. Kwa sababu kuna mtu mwingine anashindwa 20,000. Anaambia bwana dawa hizi sijui nini, bomba la sindano sijui nini hapa 20,000. Anashindwa. Sawa bwana, lakini ukiwa una bima ya afya, yani inakusaidia, sio at least, inakusaidia moja kwa moja kwa sababu hakuna faili 15,000, kutakuwa hakuna tena. Sawa bwana, kutakuwa hakuna kanunue dawa, kutakuwa hakuna mabomba ya sindano hakuna. Yani mambo yanakwenda. Wagogo wenyewe wanakuambia mswano. Mambo mazuri kabisa. Kwa kweli bima ya afya ni nzuri. Na itasaidia kupunguza umaskini pia katika kaya. Sio katika Watanzania tu, katika kaya itakuja itasaidia, maana Watanzania sisi tunazaana wengi. Mtanzania azai kwa mpango, sio watu wawili watatu, hapana. Utakuta mtu anaendesha bodaboda na watoto 6. Kama mimi umeona hapa nimeandika na watoto, ina maana na watoto 6. Kwa hiyo wote kuamudu katika kipindi kwa kiwango hicho hicho ni ngumu. Utakuta huyu anaumwa, huyu anahitaji madaftari. Huyu anaumwa, huyu anahitaji shati la shule limechanika. Kwa hiyo kama kuna bima ya afya itasaidia kwa asilimia kubwa.
Kipato kidogo, hospitali tunashindwa kweli. Ukienda uko tabani, lakini wanakwambia ukienda tu kwa dokta hela, bado dawa gharama. Kwa hiyo hiyo bima ya afya tukiipata tutashukuru, itakuwa imetusaidia sisi wanyonge.
Na mfano kama wewe unapoumwa, mfano umetokea kuumwa, labda huwa unafanya utaratibu gani ili kuweza kupata matibabu kwa hali yako?
Kwa hali yangu kama naumwa mimi nafanya utaratibu tu, labda kwenda hospitalini general, lakini uwe na kitu.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na mimi ni Kulthum Ali wa Daily News Digital.